Tutajifunza mwanamke jasiri. Mwanamke jasiri. Na moja kwa moja tutasoma kwenye kitabu cha Mithali 28 na mstari wa kwanza. Nataka ufungue Biblia yako, uliyekuja na Biblia. Mithali 28 na mstari wa kwanza. Nataka tusome wote hapo. Amen. Umefika? Tutasoma 1, 2, tusome. Amen. Ujasiri ni nguvu ya kiroho inayojidhihirisha katika mwili. Ujasiri ni nguvu ya kiroho inayojidhihirisha katika mwili. Ujasiri ni matokeo ya mtu kutembea na Mungu. Ujasiri ni matokeo ya mtu kutembea na Mungu. Ujasiri unapoonekana huwa unaidhihirisha hekima ya Mungu. Ujasiri unapoonekana ndani yako na ndani yangu, ndipo kunakodhihirika hekima ya Mungu kwenye utendaji. Hakuna mtu anayesema nina ujasiri alafu akashindwa. Ujasiri ni udhihirisho wa ushindi. Ikiwa kuna kushindwa, bado ujasiri haujajitambulisha vema. Siku zote mtu aliyejasiri huwa anaona kushinda kabla ya kuanza. Siku zote mtu jasiri huwa anaona kushinda kabla hajaanza. Ujasiri ni nguvu inayokupa kujiamini. Unajiamini. Nikisema unajiamini, nazungumza ndani yako unaona unaweza. Kwenye tafsiri au kwenye kamusi ya maarifa ya moyo wako, hauoni kuna chochote kinachokupa tafsiri ya kwamba unashindwa. Lakini kuna kitu tu unakiona ndani yako bila kuhesabu na kuangalia mazingira, unaona ndani yako kushinda. Na hivyo kushinda kunaanza kuwa ni mawazo yako, kushinda kunaanza kuwa maneno yako, lakini kushinda kunaanza kuwa ndio mwelekeo wako. Hata kama watu wote wameshindwa, jasiri aungamanikana na wengine katika kusema ameshindwa, kwa sababu jasiri haishi kwa kuwa wengine wanampa kuishi. Jasiri anaishi kulingana na uwezo wa ndani unaompa kushinda. Haleluya. Biblia inasema waovu ukimbizwa waovu ukimbia hata pasipo kukimbizwa. Unaposoma tu haraka haraka unaweza usielewe, lakini ukiweka kwenye picha kwamba mtu anaanza kukimbia lakini hamna mtu anayemkimbiza, ni kwa sababu ya hali ya ndani yake. Kuna kitu ndani yake ndicho kinachomkimbiza ambacho hakionekani kwa nje. Na kwa nini anakimbia? Kwa sababu ya vile ndani asivyokuwa na uwezo, asipokuwa na nguvu. Kwa hiyo anajikuta hayupo anapotakiwa awepo Sio kwa sababu kuna mtu, lakini hali ya ndani ilivyo ndio inomfanya ayakimbie mazingira. Haleluya. Awakimbie watu, ayakimbie magumu. Huyu mtu anatofautishwa na mwenye haki. Huyu mwenye haki huwa hajawahi kukimbia asipokimbizwa, wala hata akikimbizwa hakimbii. Haleluya. Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Kwa hiyo ole wao wakimbizao, kwa sababu hao wanaokimbiza ndio watakaokimbizwa wanapokutana na jasiri kama simba. Haleluya. Sikiliza, inawezekana kabisa kuna mambo kwenye maisha yako yanahitaji tu ujasiri. Hayahitaji hata maombezi, yanahitaji tu ujasiri ili uweze kushinda. Kuna mambo kwenye maisha yako ili aweze kusimama, lazima ujue nahitaji kuwa jasiri ili niende. Huu ujasiri hauzaliwi. Hakuna mtu anayezaliwa akiwa jasiri. Amen. Ujasiri unatengenezwa. Nikisema unatengenezwa, nina maana kila mmoja ana fursa ya kutembea katika ujasiri. Mara nyingine mtu anapomwangalia mwanamke anashindwa kumuoanisha na ujasiri. Lakini nataka nikwambie, hata mwanamke ili aweze kwenda, ili aweze kuwa na ushuhuda, ili aweze kuwa na matunda, ili aweze kuwashinda maadui wote, anahitaji kujivika ujasiri. Kwa kama mwanamke unaweza ukawa na nguvu ya kusimama popote, ya kuyafanya mambo yaende, kuyafanya mambo yatokee, mwenye nguvu ya kukabili. Haleluya. Huko porini kuna kitu kinaitwa simba jike. Wanasema ni heri ukutane na simba dume kuliko ukutane na simba jike. Simba jike ndani yake ana uwezo wa kujitambua vile alivyo. Amen. Ndani ya simba jike hakuna chembe ya woga. Haogopi chochote na amejivalisha utayari wa kukabiliana na lolote. Ndani yake anajiona yeye ni mkubwa kuliko wote. Haleluya. Haijalishi umbo alilonalo, haijalishi mwanamke alionao, lakini katika kusimama ndivyo anavyojiona. Na Biblia inasema ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na unavyojiona na ndivyo unavyokuwa, na ndivyo unavyopelekea watu wote na mazingira yote ya kuone hivyo. Usitegemee watu waanze kukuona kabla hujajiona. Huyu simba jike amekuwa na athari vizazi na vizazi, karne na karne. Uwezo wake ni ule ule. Teknolojia zinabadilika, lakini simba jike nguvu zake na namna yake na athari yake ni ile ile, kwa sababu ndani alijivika mamlaka ya kiujasiri. Huyu simba aishi maisha yoyote. Huwezi ukamwingiza simba ukatarajia kwamba atamudu kuishi maisha yoyote. Simba anachagua maisha. Haleluya. Anachagua maisha kwa sababu anajijua kwamba ninao uwezo wa kutengeneza maisha ninayoyataka. Uko vizuri? Mwambie jirani yako, wewe unaishi maisha unayoyataka au unaishi maisha yaliyopo?
Haleluya. Huyu simba anaishi maisha anayoyachagua yeye, kwa sababu ndani yake kuna uwezo wa kukabili ili afikie kwenye kimo cha kuyaishi anayoyataka kuyaishi. Nimewaambia, unaposema wewe ni jasiri, lazima uonekane umeshinda. Huyu simba angetuambia tu kwamba ninachagua kuyaishi maisha ninayotaka kuyaishi na asiyaishi, hatutamuita tena jasiri. Naongea. Kuna wakati umefika Mungu anapotambulisha katika maisha ya kutudhihirisha kwamba sisi ni watawala, sisi ni wenye nguvu. Mungu anajigamba. Bila ujasiri hatuwezi kumwakilisha Mungu vema. Kwamba kuna watu wanaamua maisha yetu, kuna watu, kuna mambo yanazonga, kuna mambo yakiamua uendi uendi. Jasiri yeye anakuangalia tu kwamba okay, umesema siendi, utaona ninaenda ukiwa mbele ya macho yangu, utaona nimefanikiwa ukiwa mbele ya macho yangu. Haleluya. Mambo yatatokea ukiwa hapo, hata kama umejenga ukuta, hata kama umeinua mlima, hata kama umeweka vizuizi vya chuma, utaniona ninakwenda, kwa sababu mimi sio wa kawaida. Nina ujasiri, nina nguvu ya kuweza ndani yangu. Ninachoamua lazima kifanikiwe, no matter mazingira. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ujasiri unatokana na Mungu. Sasa turudi sasa kwenye notes zangu kwanza hapa. Uko vizuri? Fungua moja na mimi Waebrania 10:35. Waebrania 10:35. Ni mstari tu mfupi lakini una maana kubwa sana. Uko vizuri? Tumefika. 1, 2, tusome. Amen. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa sababu una thawabu iliyo kuu. Anapozungumza hivi ana maana kubwa. Kwa kuwa adui anachokitafuta anakutengenezea mazingira ili tu uache ujasiri. Anajua ukiuacha ujasiri ukaenda wewe, anakuweza kila anavyotaka. Kwa hiyo Mungu anavyojua, anasema unaweza ukaacha fedha. Kuna wakati Mungu aliwaagiza wanafunzi wake waende, akamwambia msibebe, msibebe hiki, msibebe fedha, msibebe chochote. Lakini kitu kikubwa unachotakiwa uende nacho popote ili uweze kuishi ni ujasiri. Usije ukaacha au ukadharau neema ya ujasiri. Ni neema ya ujasiri ndio inayokupa kwenda juu. Neema ya ujasiri itakupa kukata vikwazo. Nataka nikwambie, Mungu hutembea na majasiri. Mungu hatembei na watu waoga. Hutaisikia sauti ya Mungu unapokuwa mwoga. My God. Hutasikia nguvu za Mungu kwenye maisha yako ukiwa mwoga. Siku zote mazingira huwa yanatengenezwa. Biblia inasema mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka huku na kule, atafute mtu apate kummeza. Lakini anayatengeneza mazingira ili wewe uache ujasiri kando, uende akupige. Ujasiri kama nilivyowaambia Unatengenezwa. Kabla sijaenda mbele, nataka nikuonyeshe una utengenezaji wa ujasiri. Uko vizuri mwana wa Mungu? Kama nilivyowaambia, ujasiri ni kipawa cha Mungu. Ujasiri ni nguvu za Mungu. Ujasiri unatoka juu, sio zao la kibinadamu. Napozungumzia ujasiri, nazungumzia kile kinachokupa ujasiri hasa ni nini? Kile kinachokufanya wewe ujasiri hasa ni nini? Kwa nini wewe ni jasiri? Ujasiri wako unatokana na nini? Sasa kuna ujasiri unaweza ukawa nao kwa sababu una fedha, lakini ujasiri unaotokana na fedha hauwezi ukafanya mambo kila mahali, kwa sababu kuna mambo kwenye maisha hata fedha haina nguvu. Kuna stage ukifika ukiwa unatumainia ujasiri wako unaotokana na fedha, kuna mahali unakwama. Haleluya. Ikiwa ujasiri wangu unatokana na watu, kwamba nina mtu, yule ni mtu haleluya, leo yupo, kesho hayupo, leo anaweza, kesho hawezi. Kwa ninapokuwa natengeneza ujasiri kwa sababu nina mtu, siku mtu hayupo na ujasiri haupo. Haleluya. Ninapotumainia ujasiri unaotokana na cheo, nyi tumeona tangu Magufuli amekuja, amen, kuna watu hawakutegemeaga kwamba watatoka kwenye cheo fulani, lakini leo hawapo, na wamekuja wamerudi kwenye ngazi ambayo hata wewe hapo unajiona una maisha. Kwa uwezi ukasema unajibeba kuwa jasiri kwa sababu nina cheo fulani. Cheo ni dhamana, leo kipo, kesho hakipo. Haya mambo ya kuonekana yanayozaliwa na kazi za wanadamu haiwezekani kukutengenezea ujasiri ulio mkamilifu. Ujasiri unaotengenezwa na vyote unaotokana na kazi za wanadamu ni ujasiri wenye ukomo. Haleluya. Ujasiri wenye mipaka, sio ule ujasiri unaokupa kuingia na kutoka vyovyote vile. Mimi nazungumzia ujasiri ambao rohoni unashinda, mwilini unashinda. Sio ule ujasiri ambao ikija rohoni una majibu. Kwa sababu kila unachokiona asili yake ni rohoni. Kwa ujasiri wetu lazima uwe na nguvu kutokea rohoni. Kwamba hata ukianzia rohoni una nguvu ya kuwakabili. Hata ukianzia rohoni una nguvu ya kuathiri. Hata ukianzia rohoni una nguvu ya kuwaweka chini, kwa sababu hata rohoni nako upo. Haleluya. So tukirudi haraka haraka, nafasi ya Mungu kwenye maisha ya mtu au mwanamke ndiyo kipekee inaweza kumjengea ujasiri. Haleluya. Hii nafasi ya Mungu inatengenezwaje? Hii nafasi ya Mungu inatengenezwaje? Uko vizuri mwana wa Mungu? Kitu kikubwa unachokiona, huwezi ukaamka tu asubuhi ukawa jasiri.
Huwezi ukasema kwamba mimi natamani, natamani, nataka, nataka. Kutaka sio kupata. Lazima upite kwenye mchakato wa kutengenezwa. Kwa ujasiri sio kufumba na kufumbua. Ujasiri mchakato wa zoezi husika la kuingiza. Haleluya. So ukisoma maandiko ambayo hatuwezi kusoma leo yote, Biblia inasema kwamba Mungu amesema, mimi Mungu ni neno. Amen. Nakuwa kama naanza beginner, lakini lazima iwe hivyo. Mungu anasema mimi Mungu ni neno. Kwa hiyo sio sisi tuliosema kwamba Mungu ni neno. Kwa sababu unapokuja kiutafiti ukamchukua huyu Mungu aliyeumba udongo wote, aliyeumba hewa yote, aliyeumba mimea yote, aliyeumba miti yote, aliyeumba nyota na mwezi, yeye aliyeumba maji, aliyeumba wanadamu. My God. Zamani nakumbuka nilisimama pale mtaa wa Kongo kwa juu, nikaona watu kwa chini waliojaa mtaa wa Kongo, nikana kwamba dunia nzima iko pale, lakini sio kweli. Wale ni watu, yani sijui niseme kama hata nukta haifiki. Lakini hao watu wote kabla hawajadhihirishwa walikuwa ndani ya Mungu. Maji unayoyaona 75% ya nchi yote, dunia, ulimwengu wote ni maji. Lakini haya maji yote yalikuwa ndani ya Mungu. Mimea yote ilikuwa ndani ya Mungu. Vinavyoonekana ambavyo vinavyoonekana ambavyo hujawahi kuviona, visivyoonekana vyote vilikuwa ndani ya Mungu. Huu ni udhihirisho wa vile Mungu alivyo. Haleluya. Lakini huyu Mungu anakuja kwenye kuongea lugha ya urahisi ambayo akili yetu inaweza ikapata mtego. Anasema mimi Mungu ni neno. Lakini hili neno nalo kila siku, nalo mahali pote, na ninaweza nikachukulia rahisi kwamba bado sio Mungu. Amina. Kwa naanza kutafuta means nyinginezo za kupata ujasiri, za kupata kuweza, za kupata kushinda, na ninaacha sasa kujiconnect na kile ambacho kinaniambia kwamba ndicho asili ya mambo yote na hiki pekee kina nguvu ya kunipa ujasiri mkamilifu. Haleluya. So ninapoingiza neno, naongea, nazungumzia kuingiza, sio kusoma. Kwa sababu unaweza ukasoma na neno lisiingie. Haleluya. Mwambie jirani yako hapo neno linaingia hapo. Kwa sababu pia unaweza ukawa hapo neno pia haliingii. Yule mama alikuwa anazungumza zungumza hivi. Alikuwa nimeona anapita pita anasema ujasiri ujasiri. Haleluya. Watu wa Mungu, kwenda shule sio kuelimika. Mtu anaweza akaenda miaka 3 anajifunza kilimo, lakini hata tuta moja la mchicha hana. Umenielewa? Nyumba yake imejaa majani kila mahali, lakini alikuwa shule miaka 3 anajifunza kilimo. Hatusemi mtu ameelimika mpaka hiyo elimu idhihirike kwenye maisha yake. Tunasema kaelimika. Sasa ili uwe jasiri lazima neno liingie. Naongea? Lazima neno liingie ndani yako, libadili namna yako ya kuishi na lianze kuishi lenyewe ndani yako, na wewe mwenyewe uanze kuona sio wewe tena unayeishi, bali neno unaishi ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo vyote vinavyokukabili wewe havikukabili wewe tena, Vinakabiliana na neno ambalo hilo neno ndio Mungu. Naongea hivi? Naongea. Kule porini wanyama wanaposikia wanasema yule ni simba, wanajua kutafuta mwelekeo wao. Amina. Lakini matatizo yanapojua kwamba yule jamaa ana ujasiri wa kiungu, ha? Tunapomkabili ni kama kumkabili Mungu mwenyewe. Kwa matatizo yenyewe yanajuaga mahali pa kwenda. Haleluya. Yanaweza kutafuta njia mbadala, yakatafuta mahali pepesi pa kwenda, lakini sio kwako. Kwa sababu kuna kitu ambacho hakiangalikagi, hakikaribiwagi, kinakaa ndani yako, inaitwa ujasiri ambao unatokana na neno la Mungu linaloishi ndani yako. Hivi viwango vya ujasiri huwa vinakuwa kulingana na wewe unavyozidi kujiwekeza kwenye neno. Haleluya. Nikiwa na maana ujasiri wangu wa leo hautakiwi kuwa mwisho. Bado kuna nafasi ya kujiingiza kwenye ujasiri mpya. Oh my God. Bado kuna nafasi ya kujiingiza kwenye ujasiri mpya, ili yayo yanayokuja kunikabili kwa upya yakutane na mtu mpya mwenye ujasiri mpya, mwenye neema mpya, ili matokeo ya tofauti. Siwezi kujivunia ujasiri wa mwaka juzi. Kama ninataka kwenda, lazima nione kwamba ninakabiliana na ushindani mpya kila siku. Kuna mtu mmoja akasema new level, new devil. Kwa mimi natakiwa nione kwamba naitamani new level, lakini new level nitakutana na upingamizi mpya ambao sijawahi kukutana nao. Kwa new level natakiwa nisiutupe ujasiri nilipokuwa huku chini. Kama nimeamua kuingia hatua nyingine, niingie na ujasiri mwingine ambao unatengenezwa na viwango vya kuliingiza neno. Haleluya. La sivyo utakimbizwa na kila kitu, utateswa na kila kitu, utakaliwa na kila kitu. Haleluya. Kabla ujasiri haujakupa kushinda hali za nje, ujasiri lazima ukupe kwanza kushinda yale ya ndani yako. Haleluya. Ujasiri lazima ukupe kushinda namna unavyowaza. Unawazaje? Naongea? Sio kila mawazo yanafaa kuwa mawazo. Ijapokuwa mawazo ni ulimwengu siri. Ni wewe unajua unawaza nini. Watu wengine wote hawezi kukusaidia mpaka waone unachokiwaza umekisema au umekitenda. Lakini unapokuwa unaona kuna wazo ambalo ni geni, unahitaji nguvu ya ujasiri ili kulishinda hilo wazo geni. Kwa sababu wazo linapokuja huwa haliwi wazo tu, wazo linapokuja huwa ni mbegu ya mambo. Haleluya. Naomba unielewe, kila kitu kinaanzia kwenye wazo. Wazo ukiliacha likapata nafasi, utalisema, utalitenda. Kwa ili uweze kushinda, kama kuna wazo baya limeanza ndani yako, lazima uanze kuwa na ujasiri wa kushinda wazo ovu ndani yako. Kuna wazo linakuja nakwambia, we utaolewa. Utaolewa kabisa. Si unaona? Angalia historia. Angalia historia ya kwenu, aolewagi. We utaolewa. Angalia miaka yako. Alafu tangu mwaka huu uanze, hata hujaitwa. Mimi nakwambia uolewi. Angalia kwanza uso wako umeanza kuchoka. Wewe uolewi, hebu angalia, jione kwanza, angalia hali yako.
Hata waliokuwa wanakusalimia hawakusalimii tena, wewe huolewi. Unaelewa? Lile hilo wazo sio wazo la Mungu. Hivi unanielewa? Sio wazo la Mungu. Lakini ni jasiri ndiye ambaye hatakubaliana wazo hilo. Kwa sababu mtu jasiri hatembei na uhalisia wa jambo. Mtu jasiri anatembea na kila neno alilosema Mungu. Hata kama mimi natoka kwenye familia hawaolewi, kuto kuolewa kwao sio neno la Mungu. Mimi hapa naliamini neno la Mungu. Kwa hiyo mimi ni jasiri kushindana na hali iliyotokea vizazi na vizazi, na kutokea kwangu kitu kipya kinaanza na mimi hapa. Hawa watu wote hawa ndio mwiko utavunjwa kuto kuolewa kutokea kwangu mimi hapa. Hata kama walinuia, walisemezewa, madhabahu ilijengwa, lakini kutokea kwangu mimi ninaolewa. Kwa hiyo wewe ili uwe ujione kwamba umeshinda katika wazo, lazima ulikataa hilo wazo kwa kuweka wazo tofauti. Haleluya. Sikiliza. Wewe ni mkubwa kuliko wazo. Kwa umekaa kwenye nafasi ambayo una uwezo wa kuruhusu wazo liendelee au kulikataa. Kuna mawazo yanatakiwa usitupe ujasiri, lakini kuna mawazo ya kutupa tena kwenye dustbin, mengine yachimbie kabisa shimo, fukia kumbukumbu lake na life. Unaliambia wewe sio wazo la Mungu. Wazo linakuja nakwambia ugonjwa uponi. Hauponi. Kitu gani kitakuponya? Hebu angalia dawa ulizokunywa. Angalia maombezi uliyoombewa wewe. Hujaenda kwa mtumishi nani? Na hayo mawazo, shetani mjinga kweli. Hayo mawazo yakija yanakuja na reference za uhakika, tena zina hekima. Reference zimeenda shule, zinakuchallenge. Unaweza kusema hivi kweli? Lakini ukishaanza kutikisa kichwa, hivi kweli? Lakini ni kweli. Lakini huo ni uongo. Umebakia, lakini ni kweli. Nani kakwambia hiyo ni kweli? Hiyo sio kweli, huo ni uongo wa adui. Kwa sababu Yesu alikuja ili wewe hapo utoke kwenye udhaifu wako. Aliyachukua magonjwa yako yote. Alichukua udhaifu wako wote. Na alipigwa ili wewe upone. Kwa hiyo wewe hauishi ili uwe mgonjwa. Kwa hiyo hayo mawazo ni mawazo danganyifu. Amen. Ukija hapa kabla hujayashinda mawazo yako, mtu akikuwekea mkono uponi. Haleluya. Mwangalie mwanamke aliyetokwa damu miaka 12. Lile shauri alilokata kwamba ninakwenda kushika pindo la Yesu, huku akiangalia mazingira kwamba mtu anapokuwa katika hali ya damu haruhusiwi kuchangamana na watu. Kwa adui alianza kwanza kumpa mawazo ambayo, my God, yanamlimit kwamba hutakiwi kutoka hapa. Kwanza kuna watu, hautaeleweka, watakupiga, wewe hautaweza kupona, haiwezekani kwako, utaingiaje kwa Yesu? Lakini yule mwanamke akasema, ewe mawazo mfu, leo nakufukia, leo nakufukia, leo nakufukia. Yeye alikuja ili niwe na uzima, kisha niwe nao tele, na uponyaji ni chakula cha watoto. Mimi ni mtoto wa Mungu, sitakufa na hali hii. Miaka 12 imetosha, imetosha, imetosha ugumba, imetosha, imetosha maumivu, imetosha maumivu ya kichwa, maumivu ya kifua, imetosha, imetosha kukaliwa na mapepo, imetosha. Akasema wazo la ushindi lipozaliwa ndani yake, hakuangalia mazingira. Huo unaitwa ujasiri. Akavuka vikwazo vyote vya ndani na vya nje.
Unanielewa? Huyu mwanamke hakuburutwa, hakukuwa na mtu anamuhimiza, twende bwana, twende, twende, nitakulipia na nauli. Yeye alitoka mwenyewe kwa sababu alikuwa ameshinda ndani. Alipomfikia Yesu, Yesu aliguswa. Aliguswa na watu wengi kwa sababu alikuwa katikati ya watu. Alikuwa anashikwa na watu wengi. Lakini mguso wa kiujasiri ni mguso ambao ulimfanya Yesu aone kuna kitu kimetoka ndani yake. Mungu anatembea na watu majasiri. Ukitaka kuona mambo yanatokea, kuwa jasiri. Umekaa hapo unasema leo lazima niondoke na muujiza wangu. Leo lazima nipone. Hata kama hapa hapatatajwa shida yangu, mimi nitapona kwa sababu leo nimeamua nipone. Haleluya. Mwanamke anaitwa Msirofoinike. Amebeba mtoto wake. Mtoto wake ana hali mbaya ya kufa. Mapepo yamemshinikiza, hana maisha. Mwanamke anaenda. Yesu anamwambia, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Siwezi. Nimekuja kwa ajili ya nyumba ya Israeli, siwezi kuchukua hiki chakula. Lakini ni mtu ambaye amebeba ujasiri ndiye atakayeweza kuvuka hiki kikwazo, kwa sababu hiki kikwazo kilikuwa ni final, kwamba huyu mtu ageuke arudi alikotoka akafe na mtoto wake. Lakini mtu ambaye ana ujasiri, haleluya, akasema ninaondokaje wakati hapa tayari nimefika kwenye pointi ya uzima? Siangalii maneno aliyoyasema. Kwa kusimama kwangu haya maneno yake yaweza kugeuka. Kwa kusimama kwangu lolote laweza kutokea. Kwa kusimama kwangu, kwa inanitegemea mimi hapa ujasiri wangu ili nipokee, sio kile Yesu anachokisema. Haleluya. Naomba unielewe. Yesu alikuja kwa sababu aliupenda ulimwengu ili kila mmoja asipotee, asipate maumivu. Kwa hiyo kile alichokisema Yesu kwa huyu mwanamke alikikataa kwa sababu hakikuoana neno la Mungu. Haleluya. Huyu mwanamke maana kuna kitu alikuwa anakijua kuhusu Yesu, kwamba Yesu alikuja kuokoa. Kwenye wokovu, wokovu ni package. Haleluya. Ndani ya wokovu kuna afya, kuna uzima. Ndani ya wokovu kuna amani. Ndani ya wokovu kuna utoshelevu. Ndani ya wokovu kuna nguvu. Oh my God. Kwa unapoona mambo yatokei, usiseme ni Mungu, ni Mungu. Unatakiwa wewe hapo uinuke hatua nyingine ya ujasiri. Haleluya. Ujasiri asemi imefika mwisho mpaka ameshinda. Hatukuiti huyu mwanamke angeondoka hapa akarudi, asingeandikwa hata kwenye Bible. Lakini kilichomfanya aandike kwenye Biblia ni kwa sababu ya nguvu ya ujasiri kukabiliana na mambo, kukabiliana na ugumu, kukabiliana na mambo mazito, ili uweze kuona uwezo wako wa ujasiri unakupa kilicho kamili, ushindi. Haleluya. Haleluya. Moja ya mambo unatakiwa uyaangalie unapokuwa jasiri, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatengeneza mazingira ili usitembee kwenye ujasiri wako. Kitu kikubwa kwa mtu jasiri anatakiwa akiangalia asiwe nacho ni hofu. Haleluya. Usikubali kuhofia kitu chochote. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe unahofiaga nini kwani? Kasema anahofiaga nini? Uko vizuri? Usihofu na jambo lolote. Unaweza ukaangalia unayahofu mapepo, lakini mtu anayemjua Mungu, moja ya kitu ambacho hakitakiwi kusumbua ni mapepo. Ne?
Ukianza kutembea na Mungu unakuwa na ujasiri ambao mapepo anakuwa si lolote, si chochote. Sehemu yake kwenye maisha yako ni chini ya nyayo. Wewe ni nuru na ndivyo ulivyo. Biblia inasema kwamba wewe ni nuru ya mataifa. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Mungu amekuweka juu ya kiango ili kila jicho lione na mapepo yaone fahari ya nuru yako, na hayawezi kuingia kwenye mahali ulipo kwa sababu, oh my God, nuru na giza havikai pamoja. Kwa mahali popote penye nuru, giza haliwezi kusoma, haliwezi kuelewa. Naongea. Kwa unapotambua hivi, umewahi kuona kwamba nuru haifanyi kazi yake wakati kuna giza? Siku zote umetambua kwamba ile kule ni giza, hii ni nuru, kwa sababu nuru fahari yake ndio inaonyesha ubaya wa giza. Naongea na watu wa Mungu. Kwa utakiwe ukaliona, kwa mfano taa inawaka hii hapa, huwezi kuiona giza ndani yake. Huwezi kuona giza limenyoosha mkono wake, kwa sababu hii ni nuru na wewe ndivyo ulivyo. Giza halikuwezi kabisa, halikuwezi. Shetani yoyote hakuwezi. Hata wakiamua kutupia, atarudi kwao, kwa sababu atakutana na nuru ambayo hawezi kuielewa. Mashetani anachanganyikiwa na wewe. Haijalishi wamefanya nini, hawakuwezi wewe. Nisikie amina yenye kushiba kabisa. Shetani atakuweza kama tu una hofu, kwa sababu hofu haitokani na Mungu. Hofu ni ya kwake. Akisha kutengenezea mazingira ya hofu, hofu ikakupata, ndivyo ambavyo anaweza kufanya kazi zake zote juu ya maisha yako. Kwa hiyo wewe utakiwi kuruhusu, naongea, utakiwi kuruhusu, kwa sababu hii hofu ni kitu cha ndani. Hofu inaanziaga ndani. Anatengeneza mazingira nje, lakini hofu huwa inakula ndani. Hofu ina sauti, hofu ina maneno, hofu ina hali zake ndani. Mtu ukiwa na hofu unajua kabisa nina hofu. Lakini hofu haitokani na Mungu. Mungu anasema sijawapa roho ya hofu, sijawapa mimi. Hiyo hofu inatoka wapi? Hofu ni asili ya kushindwa. Sijawapa, nimewapa roho ya nguvu, roho ya upendo na roho ya moyo wa kiasi. Hofu sio ya kwangu. Unapokuwa na hofu unakuwa ni mtumwa, huwezi kushinda, huwezi kufanikiwa, unakuwa chini ya mamlaka nyingine. Mungu anakuambia wewe ndio mtawala. Mtawala hana hofu. Haleluya. Naongea na mwanamke mmoja mahali hapa. Naongea na mwanamke mmoja. Kwa ndani yako lazima kuwe na ushindi. Kwa sababu wewe ni jasiri. Vitu vinavyokuja ndani, hisia mbaya. Kuna mmoja alikuwa anaishi maisha ya hisia. Anajihisi tu mimi sipendwi. Lakini watu wanampenda. Mimi sipendi. Akiona watu wamekaa wawili, anahisi wananisema mimi, wananisema. Kwa akawa na hisia na maadui wengi, ana maadui wengi. Kwa nini alikuwa katika hali hiyo? Alikuwa amechelewa kupata ujauzito. Kwa hali ya kuchelewa kupata ujauzito, akajikuta anajiona mama mkwe anamsema, ndugu wa mume wanamsema, lakini hawajawahi kumsema hata siku hii. Yeye mwenyewe anajihisi, anajiweka, anajihukumu, anajifungia, alafu anawafungia watu wengine nje. Kwa akajikuta ana maadui wengi wengi. Naomba unielewe. Unapokuwa na maadui wengi au unapokuwa na adui yeyote, unakuwa umejenga ukuta. Wale maadui ni ukuta mrefu wa hao watu kutokufikia wewe. Kwa sababu mtu unapomchukia, unapojenga uadui naye, ina maana umemweka mbali asikufikie. Kwa hiyo yeye huko na mimi huku, hatuonani, hatuishi pamoja, hatutembei pamoja, hivyo hatuingiliani. Ukuta. Na unaweza Fikiria uko salama. Lakini ukumbuke huu ni ukuta umeujenga. Na huu ukuta uliojenga ni wa kiroho. Haleluya. Ukuta wa uadui ni wa kiroho kwa sababu hakuna ukuta ambao unaonekana physical. Lakini katika huu ukuta wa kiroho wale watu wameenda mbali, umeweka uadui nao. Lakini kuna roho ndani ya wale watu ambao wale wenyewe hutawaona wanakuja, lakini kuna roho ndani yao hazijuagi ukuta ulioweka wewe. Haleluya. Kwa utaanza kujikuta unashambuliwa na kila roho. Unajikuta una wakati mgumu, uharibifu wa kila namna unakuja kwa sababu ulitengeneza uadui. Adui anapokupa hisia za kuwachukia watu, hakikisha unakuwa na ujasiri wa kuziharibu hizo hisia za kuwachukia watu. Hakikisha unamuonyesha adui kwamba Mungu hakunipa kumchukia yeyote. Tena unamchukia mtu kwa sababu ya hapo unapopita. Yaani wewe ndio unapita, lakini kuna vihisia ambavyo adui anakuingizia ili wachukie watu, azidi kutenga ili akupige vizuri zaidi. Haleluya. Naomba unielewe, wakati mwingi watu wanapita ndio wakati wanatengeneza mazingira magumu zaidi. Lakini chochote unachokipitia, hakikisha unakuwa jasiri, jasiri ili uweze kukabiliana na yale ambayo adui anakusemesha ndani yako. Hivi naongea na watakatifu hapa. Wanawake wana mambo mengi kwenye mioyo. Lakini sio kila kitu kilichomo ndani ya moyo wa mwanamke ni kitu sahihi. Vitu vingi vilivyo kwenye mioyo yetu ndivyo vinavyotufanya hali ya nje ionekane vile ilivyo. Magonjwa mengi, mapepo mengi ni mazao ya hali za ndani. Kwa lazima tuwe wajasiri wa kutosha. Haleluya. Lazima uwe jasiri wa kutosha ili uweze kushinda kile kinachoendelea ndani yako ambacho hakitokani na Mungu. Niko vizuri? Utakapoweza kushinda ndani, huku nje adui afanye afanyavyo, ni kama anacheza mbele yako. Haleluya. Ukishakuwa jasiri wa kuweza hali yako ya ndani, hiyo hiyo nguvu ya ndani ya kushinda, hiyo hiyo nguvu ya ndani ya ujasiri ndio inaokupa kuwa na ujasiri huku nje, ambapo inakuwa ni kitu rahisi kabisa. Nimeongea tayari hapo. Huku ndani hakuna mtu anakuona, lakini Bible inasema, uko vizuri? Nitasoma hapo mstari wa mwisho tuweze kuomba. Fungua moja na mimi Marko 7. Marko 7. Bila hii elimu maombezi hayana maana. Marko sura ya 7 tutasoma hapo kuanzia mstari wa 21. Marko sura ya 7 kuanzia mstari wa 21. Tumefika watakatifu. Tumefika kule nyuma. Tutasoma wote mmoja mbili tusome. Amen. Haya ndio mambo yanayomharibu mtu. Yaani kama hujawa jasiri wa kuyafanya haya yasiwepo, hakuna shetani unamuondoa. Kwa sababu haya yakiwemo ndani ndio mlango. Haya yakiwemo ndani ndio milango, yani adui wala abishi hodi, anaingia tu. Kama kwake anaingia, kwa sababu pako wazi, mlango Uko wazi, anaingia anavyotaka, anafanya anachokitaka. Kwa kitu kikubwa kinachokupa wewe kuwa mshindi kwa adui huyu ni wewe kuwa ndani vizuri. Na kuwa ndani vizuri unahitaji wewe uwe jasiri, na huo ujasiri ni matokeo ya wewe kuliingiza neno kila unapoitwa leo, kila unapoitwa leo. Haleluya. Naomba unielewe vizuri. Mtu anapokuambia soma neno anakupenda. Mtu anapokuambia nenda kwenye ibada kasikilize mafundisho anakupenda. Leo kuna michakato. Watu hawapewi msaada wa kuwekwa huru kwenye hali zao za ndani. Kwa hiyo wanakuwa ni victims. Wanakuwa ni victim ni watu gani? Wanakuwa wahanga wa mapepo. Kwa hiyo kila siku kwenye vituo utakuta tu watu wamemwagwa huku, wamemwagwa huku, wanateswa hivi, wanaambiwa unabii, wanafanyiwa vitu vya ajabu. Ni kwa sababu kama ndani hapajabadilika utakuwa muhanga. Utakuwa kituo hiki, unaenda kituo hiki, unaenda kituo hiki kila siku. Na utajikuta unapoteza hata uwezo wako wa kwenda mbele kwa sababu hakuna kitu utafanya. Na utapewa vitisho vingi sana kwa sababu wewe mwenyewe ndani hujielewi. Ukristo, watu wa Mungu, una kanuni zake. Pamoja na kuombewa, lazima uwe na uwezo wa wewe kuwa na nguvu ya kusimama. Kwa mfano umekuja tu hapa leo uombewe, unatakiwa baada ya hapa ishi sasa ya maisha, ili tena hivyo vilivyokuwa vinakukabili visirudi tena, ili tuendelee kuwasaidia wengine. Ukiwa ni yule yule haina maana. Haleluya. Unafika kwenye kimo sasa na wewe unaanza kuwasaidia wengine kuliko Lilian Ndegi, kwa sababu hakuna ufundi, watu wa Mungu. Unatakiwa tu uwe na ushirika na neno ili uwe kitu mahali fulani. Naongea na watu wa Mungu. Ni wakati wa mwanamke kuwa jasiri. Nasema ni wakati wa mwanamke kubeba ujasiri. Ni wakati wa kuchukua fungu la ujasiri. Mwanamke anaitwa Mariamu. Yeye aliketi miguuni kwa Yesu. Yesu alipoangalia alichokifanya Martha na alichokifanya Mariamu, na akaangalia aliyekaa miguuni kwake, akaangalia maisha yake, akaangalia imani yake, akaangalia ujasiri wake, akamwangalia na Martha. Wewe mwangalie Martha kuto kusaidiwa kazi tu, mwangalie alivyo panic. Wewe jua hali yake ya ndani ikoje. Kwa hakutakiwa kwenda kushughulika kwa kitu cha kwanza, alitakiwa kwanza asikie. Kwa sababu ukishapona ndani, kila unachokifanya kinakuwa faida. Yesu akasema, Martha, Mariamu amechagua fungu lililo jema, hakuna atakayeweza kumuondolea. Ili fungu jema ni nini? Ni uungu ndani ya mtu, kiasi cha kwamba yeyote anayekuja kukabiliana na wewe atakutana na Mungu live. Mateso yote yainuke yanavyoinuka, yatakutana na Mungu live. Hautakuwa wewe tena unayeshindana, atakuwa ni Mungu ndani yako. Na maadui watakimbia, watasema sio huyu, sio yule. Unaweza kuishi hayo maisha. Nasema unaweza kuishi hayo maisha. Ili neno ili liweze kutengenezea ujasiri, usilisome, usilitafute wakati wa shida. Liache liwe kwenye siku zako za kila siku. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litoka kwenye kinywa cha Mungu. Na unapozungumzia hali ya kuishi kwa neno na hali ya kuishi kwa mkate, mkate ni kwa ajili ya tumbo, na mkate unapokuwa kwa ajili ya tumbo ni kila siku. Amen. Hivyo hivyo roho yako haili mkate, roho yako inakula neno. Roho yako haili sausage. Naongea. Roho yako haili filigisi, roho yako inakula neno.
Wewe kula firigisi, kula mayai ya kuchemshwa, ya kubandika, ya kupaa, yote kula, roho yako haijala. Kwa kama roho yako haijala, wakati roho yako ndio nguvu inayokufanya uishi maisha unayoyaishi. Hivi unavyokula mayai ni mwili tu, muscles zinajengeka, mwili unajengeka, lakini mwili hauko wenyewe, mwili unaendeshwa. Sasa kinachoendesha mwili ndio kinatakiwa kile. Hey, haleluya. Kama roho yako haili, haiwezi kuwa jasiri. Huu mwili huu una nguvu, unaona unaenda. Nimekula. Nimekula. Tukiingia kwenye mfungo hapa siku 21, siwezi kutembea hivi. Utaona kabisa niko natafuta support. Kwa sababu mwili haujala, uko weak. Lakini inapokuwa mwili umekula, unafanya maajabu yake. Hivyo hivyo roho yangu, haleluya. Roho yangu inatakiwa itembee majestical. Itembee ina nguvu, inaenda, inapanda milima, inashuka mabonde, inaenda, inaenda, haiogopi sijui mapepo, sijui nini. Huu mwili unakula. Naweza nikabeba speaker, naweza nikakimbia, naweza nikapaa, naweza nikafanya nini, naweza nikafanya, kwa sababu umekula. Hivyo hivyo hali yangu ya rohoni, kama sijala, ninakuwa siwezi kuona popote kutokea rohoni. Na nimwambia na ujasiri kitu cha kiroho. Kama hauli, huwezi kutumika kwenye ujasiri. Utakuwa tu mdogo, utakuwa tu mdogo. Ugonjwa ukikushika, tayari umekuelemea. Lakini ukiwa jasiri, ukiona ugonjwa, unaenda wapi? Unafuata nini? Hivi unaisoma hii ramani, unamuona huyu mtu huyu. Huyu mtu amezuiliwa magonjwa. So hapa sio sehemu yako. Tafuta mahali pako pa kwenda. Una amri ya kusemesha magonjwa, kwa sababu una nguvu. Una amri ya kusemesha mambo, una nguvu. Una amri ya kusemesha vurugu, una nguvu. Una amri ya kusemesha mambo hayaeleweki, una nguvu. Una amri ya kusemesha hali ya kukosa kibali, una nguvu. Unakuta mtu anadai, anadai, anajua haki zake, anasema kwa ujasiri, anaingia kwenye maombi, anatamka kwa sababu ana nguvu ndani. Lakini kama mtu una nguvu, unasema basi jamani, nimepotea, wamechukua, nimenyang'anywa, basi sasa mimi nitafanyeje? Una cha kufanya, kuwa jasiri. Una cha kufanya. Haleluya. Kabili. Biashara yako haitaharibiwa, ndoa yako haitaharibiwa, watoto wako hawataharibiwa, nafsi yako haitaharibiwa, akili yako haitachoshwa. Utajikuta unaenda. Wewe sio wa kesho. Kesho una utukufu mwingine, kwa sababu lazima utoke utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine, kwa sababu unalo neno ndani yako. Mpe Bwana makofi na sifa. Haleluya. Haleluya. Sema mimi ni jasiri. Mimi ni jasiri zaidi ya simba. Ewe mazingira yangu, mimi ni jasiri. Ninakujilia kwa nguvu na uweza. Hautanikalia tena. Hautanitesa tena. Hautanyanyapaa tena. Hautanivuruga. Hautaninyima usingizi. Hautanifanya niwe adui wa wengine. Ewe uharibifu, huna kitu. Ewe mashetani, huna kitu. Ewe magonjwa, huna kitu. Ewe dhiki, huna kitu. Mimi ni mkuu kuliko wewe. Mimi ni mkuu kuliko wewe. Nisikie makofi na sifa kwa Bwana. Haleluya. Unajua majasiri wakiambiwa waseme, wanasema. Hivyo mlivyosema, hamkusema kama majasiri. Mmesema kama hivi nimewawekea maneno. Amen. Mnatakiwa mseme haya maneno kama ya kwenu, yamezaliwa ndani yenu. Amen. Sema mimi ni mkuu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, umeniona hivi ni mara ya mwisho. Hutaniona kwa namna hii tena. Kwa kuwa ninakwenda kwenye kila eneo, utaniona katika upya. Sitakaa nichoke, wala ninung'unike, wala nilalamike. Hivi ninavyokuambia, hofu imekatika miguu, haina mikono, Haina shingo. Mimi ni mkuu sana, nafanya maajabu, mwili wangu una nguvu, sionewi na chochote. Mimi ni jasiri, mimi ni jasiri. Nisikie kelele za majasiri. Hebu wafanye maadui waone wivu, wafanye maadui waone wivu, wafanye maadui waone wivu, wafanye maadui waone wivu. Sijamuona mtu anayefanya maadui waone wivu.